Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina call me Mr. AJ behind of MIC. Leo niko mbele ya kamera hapa nikiwa nataka kuzungumza mawili matatu na wewe tu. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii as Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Nikwambia ya kwamba ni neema ya Kristo imetushukia siku ya leo na sisi tunataka tupae nayo. Nasemaje? Tupae na neema ya Kristo Yesu. Kwa wale wote ambao wanatufuatilia sana mitandao ya kijamii, nadhani mmeshakwisha kuona habari njema kutoka TIK inaizungumzia, tunazungumzia timu ya Injili ya Kristo Tanzania, TIK Tanzania, timu ya Injili ya Kristo Tanzania. Hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa inakwenda kufanyika jambo moja kubwa kiboko kwa ajili ya kuwakomboa watu. Yaani kama unajua kuna watu wana magonjwa, kama unajua kuna watu wanaumwa, kama unajua kuna watu wanasumbuliwa na usingizi, hawalali usiku, unajua kwa Kristo Yesu kila kitu kimepatikana. Na hapo nilikuwa nakukaribisha wewe ambao unanifuatilia kupitia Gospel Vibe Online TV. Na siku ya leo tuna mada nzuri tofauti tofauti humu ndani katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Gospeltainment. Gospeltainment siko peke yangu, nipo na washikaji zangu, marafiki zangu, wapendwa wenzangu katika Kristo Yesu ambayo wameamua tu kumtumikia Kristo Yesu kwa njia moja ama nyingine. Habari za muda huu kaka?
Habari ni nzuri sana.
Kuna watu wanasema mimi nakujua, lakini wao hawakujui. Hebu jitambulishe watu wakusikia jina lako.
Wapenzi watazamaji, mimi jina langu naitwa Elikana Joseph, au unaweza ukaniita ukiingia kwenye akaunti yangu.
Endelea.
Kwa Facebook utanikuta na nimeandika jina langu Yutom Jokpa, ndilo jina lao tumia YouTube, pia hata Instagram unanipata kwa jina la Yutom Jokpa.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu, tumekutana kwa siku ya leo hapa.
Ndio.
Mambo mawili matatu tutajaribu discussion.
Kabla hatujaanza kuzungumza na mtumishi wa Mungu kutokea madhabahu tofauti tofauti ambaye amejiunga na timu ya TIK Tanzania. Hapa nazungumzia timu ya Injili ya Yesu Kristu Tanzania. Hii ni timu kubwa sana ambayo imezunguka katika mikoa yote nchi nzima ya Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza tunakwenda kuanza hapa hapa Salasala, na ni siku 6 tu za ukombozi. Ndani ya siku 6 za ukombozi tupo na kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu ambaye siku ya leo tunazungumza naye kuhusiana na kipawa alichopewa. Mtumishi wa Mungu, naona umekuja na timu yako kamili.
Yeah.
Ni timu yako eh?
Yeah, timu yangu.
Hawa watu wote uko nao. Mtumishi wa Mungu, jina lako anakuita nani bana?
Naitwa Cornelio Joseph.
Cornelio Joseph. Kaka hapa?
George Joseph.
George Joseph. Kaka nani tena na kwanza?
Elikana Joseph.
Elikana Joseph. Bwana, hii ni triple Joseph, yani Joseph Joseph zipo tatu. Mimi mwenyewe nikijipendekeza hapo ni John Joseph. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo na kututembelea kwa ajili ya kuja kutupa ujumbe mzuri kabisa, ujumbe ambao unakwenda kwa neno ama ujumbe ambao unasema ni TIK Tanzania. TIK Tanzania kama wengi wanavyoelewa ni timu ya Injili ya Kristo Tanzania, yule Kristo Yesu wa kweli ambaye alikufa siku ya kwanza, ya tatu akafufuka. Hebu tuambie TIK mmejipangaje juu ya huu mkutano mkubwa wa Injili wa siku 6 za ukombozi?
Kwa namna yetu sisi tumejipanga. Tuko vizuri. Yaani tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba hiyo siku ya tarehe 18 katika hiyo siku kitanuka. Yaani kivumbi na jasho.
Kivumbi Zingatia hapo, kivumbi na jasho, zungushia mstari.
na jasho. Hapo yani hapo kwa mtazamaji unaniangalia, usije ukasahau kwamba siku hiyo kutakuwa na kivumbi na jasho. Kwamba vijana, mimi hapa na vijana wangu tutahudumu kwa namna ambayo pengine hujai kuona. Kwa hiyo ikiwezekana, yani usipange kukosa kwa chochote kile. Yaani kwa yeyote unayeniangalia kule, yani ujisikia amani kabisa kufika katika siku hiyo.
Hebu tuambie sasa, wewe kama wewe uko katika nafasi ipi? Ni mwimbaji, ni mchezaji, ni mhubiri ama ni nani? Joseph, mtuambie.
Okay. Mimi kama mimi hapa, mimi kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, mimi ni mwimbaji, ni mwalimu, pia ni mchezaji.
Mtumishi wa Mungu, nadhani umeweza kuelewa kitu hapo. Pameanza kuchangamka sasa. Huyu ni mwimbaji, ni mwalimu na ni mchezaji. Vitu vyote anavifanya. Hii ni siku ya tarehe 18 Jumanne hii inayekuja sasa, ambao kutakuwa na kivumbi. Amesema kivumbi na jasho, yani kivumbi Na jasho.
na jasho, bila kusahau. Na jasho.
Ni watu watatu kama watu milioni 3 ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Najua mtumishi wa Mungu, ninyi watu watatu wote mnaimba ama wao mmoja anaimba alafu wengine wanacheza?
Kwa namna ambayo mimi nimefanya, mimi huwa tunapiga wote. Naimba pia, kuna simu pia kuna wanaimba pia na wenyewe. Kwa hiyo sio kama wanacheza tu, no. Naimba pia, kuna simu pia na wenyewe wako vizuri wanaimba. Kwa hiyo timu yangu kama timu yangu tupo kamili.
Nataka niweke ushahidi. Amesema timu yake kama timu yake wapo kamili. Kikubwa ambacho nataka nikukumbushe tu kwamba ni TIK Tanzania, timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania imeanza kazi Salasala. Sehemu ni moja tu hapa nazungumzia ni Key of Grace kwa mtumishi wa Mungu Maria, Bishop Maria Kibona, ambapo anapatikana Salasala mabanda mengi. Mbele kidogo ya kwa Wiso unaingia mkono wako wa kushoto pale unakutana na jengo kubwa kabisa jeupe, na sasa hivi barabarani kabisa kuna bango kubwa linawaka taa pale linalozungumzia mtumishi wa Mungu Bishop Maria Kibona ndani ya Key of Grace. Sijui kama wanaelewa mkutano huu mkubwa.
Bila kusahau kwamba ni nyundo ya Yesu.
Hasa naomba niwaelekeze vizuri hapo. Huu mkutano bana umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Abednego Lepara kwa akishiriki, yeye ndo akiwa kama mhubiri wa hilo jambo ama mhubiri wa huo mkutano, lakini pia ndo atakayeongoza maombi akisindikizwa na watu wa Mungu tofauti tofauti. Nikisema watu wa Mungu tofauti tofauti, nadhani mtakuwa mnanielewa. Atakuwepo mtumishi wa Mungu mwenyewe Abednego Leparako, nyundo ya Bwana kutokea kijiji cha Yesu Upendo, Yesu alioko mabanda mengi, lakini pia Isaac Liza kutokea Jerusalem Church wa hapa hapa Salasala Skansk, Bishop Maria Kibona wa Key of Grace ambaye ndio tunafanyia kwenye uwanja wake. Lakini bila kumsahau mtumishi wa Mungu Pastor Jedan Tadeo, lakini bila kumsahau Pastor Daudi, lakini bila kumsahau Pastor mwimbaji na ni Pastor Bahati Bukuku, lakini kuna Ana Chaula. Nikwambie tu ukweli wa Mungu, mtumishi wa Mungu mpendwa, TIK Tanzania inakwenda kuvunja zile nyundo zote, ile mikataba yote, inakwenda kuharibu yale makubaliano yote ya kimapepo, ya kimila. Ni mwaka huu huu wa 2024 tarehe 18 itakuwa ni siku ya Jumanne, siku ya Jumanne kuanzia saa 9 alasiri mpaka baadaye sana utakapokuwa umefunguliwa. Mtumishi wa Mungu Abednego Lepara kwa nyundo ya Bwana, mnaujua moto wake, mnajua namna ambavyo anagusa watu. Mtumishi wa Mungu nyundo ya Bwana atakuwepo pale akifanya ya kwake, na nyinyi mtakuwa mnamsindikiza siku hiyo.
Ndio. Yes.
Mnatuambia mnaimba na mnacheza, tufanye kipi saizi?
Kwa sasa ni Tucheze, no, tuimbe.
Tucheze, tuimbe? Tuimbe.
Yes.
Wapendwa, ile sauti ambayo mtakwenda kuisikia live, mtakwenda kuisikia moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu, hebu tuambie ni nyimbo gani unataka kutuimbia saizi?
Kuna nyimbo ambayo nataka tuhudumu nayo wakati wa kufungua mkutano. Inaitwa Komando wa Yesu.
Komando Zingatia hapo, kuna komando wa Yesu, alafu kuna nyundo ya Bwana.
Wa Yesu.
Bwana, alafu kuna Bishop.
Yatokea hapo eh.
Hebu tugusie kidogo mtumishi wa Mungu.
Okay, sawa. Bwana Yesu ni komando, komando shujaa wa vita. Bwana Yesu ni komando, hi Yesu komando.
Bwana Yesu ni komando,
Komando, komando shujaa wa vita. Bwana Yesu ni komando. Yesu hashindwi kamwe, alishinda nguvu ya kaburi.
alishinda
Shujaa Yesu, Bwana Yesu ni komando. Yesu.
tena
Bwana, subiri, subiri, subiri. Unajua nilikuwa najaribu kusikiliza vizuri nikajua hapa anaimba ni huyu. Kumbe kuna huyu anaimba sauti yake. Kuna sauti ya huyu kaka yetu hapa Joseph wa pili, alafu kuna Joseph wa tatu naye ana sauti. Hivi nyinyi wote wawili ni watoto wa baba mmoja mmesema?
No. Mimi hapa huyu ni mdogo wangu kabisa.
Ndio.
Ila huyu mwingine pia ni mtoto wa mzee wa kanisa pale nyumbani.
Na anaitwa Joseph naye.
Anaitwa Joseph.
Kwa hiyo mkajikuta nyinyi mmekuwa Josephs.
Kwa tukajikuta tupo kwenye timu moja ya Joseph.
Aha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mliwezaje kuunganisha muunganiko wenu?
Muunganiko huu ni kwamba unapotafuta kwenye kuunganisha muunganisho kama ulivyotokea huu ni kitu ambacho sio kigumu sana. Ilikuja tu kujitokea kwamba ukajikuta jina langu pia na yeye ni babake.
Wenyewe wanasema ni neema ya Kristo.
Yes.
Ni neema Bwana Yesu ni komando, komando wa vita, alishinda mauti, alishinda kifo.
Ya Kristo.
Na hapa mpaka ambapo mnamuona huyu jamaa ni kamwili kake ni kadogo kadogo tu, lakini kazi alizonazo za kumponda kichwa shetani. Halo mtumishi wa Mungu, mmebarikiwa.
Sio mchezo.
Mmebarikiwa sauti.
Ni Mungu.
Kule mtandaoni wanatambua kwa jina gani?
Wapi?
Mitandaoni.
Mitandaoni. Mitandaoni kwenye akaunti yetu ya kazi ya Mungu tunayofanya hii. Ukiingia YouTube unaweza ukaandika Corneli.
Corneli
Corneli Joseph.
Ndio.
Ya, au Corneli Mkito.
Jina ambalo tunatumia mtandaoni.
Jina ambalo tunatumia mtandaoni.
Ndio.
Corneli Mkito. Ndio ukiingia YouTube pia unazipata kazi ambazo tunazifanya.
Hii nyimbo mpaka sasa hivi tayari ina video.
Yes.
Ina video.
Na video tayari.
Na jina hilo leo tukiingia Corneli tunakutana video.
Jina hilo jina hilo moja la audio na video pia ni jina hilo.
Asante sana watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanapatikana hapa hapa Salasala, na siku ya kwenda kuvunja na kufungua rasmi kabisa na kuziangamiza na kushusha zile nyavu zote ambazo zimekuwa zikiwatesa watu wa Mungu, ndio siku hiyo. Ni vijana wa Mungu wa nguvu kabisa, vijana wanaomtumikia Mungu. Unajua imekuwa changamoto sana vijana wengi kama nyinyi kwenda kumtumikia Mungu kwa umri mlionao.
Sana.
Nyinyi mmewezaje?
Unajua sisi tumeweza kwa sababu moja. Kwanza tulishindwa kwamba kufuata wengine kwa sababu tulijikuta faza ni mchungaji. Kwa hiyo kwa namna fulani kuogopa, yaani tuliogopa kwamba kufanya vibaya ikiwa kuna mchungaji nyuma, tunaona kabisa kwamba tufanye kitu ambacho si salama.
Una muda gani kwenye swala la uimbaji? Mna muda gani nyinyi wana timu yako?
Ina muda mrefu.
Una muda mrefu.
Ina muda mrefu.
Haleluya.
Toka mkoani tumeanza mkoani pia tumeanza mkoani pia tumekuja huku tukawa bado mtu mmoja.
Sifa na utukufu. Kwa bila ukisia nyinyi ni watu wa Singida.
Singida.
Halo, watu wa Singida. Roho wa Bwana ananionyesha ndani hawa watu wanavyokwenda kupaa kama tai. Yaani mnakwenda kupaa kama tai, alafu mnaangalia pa kudonoa donoa. Yaani unajua ukiwa juu unaona vyote vya chini.
Ni wapi? Ehe.
Unachagua kizuri, unaacha kibaya. Kwa sababu tayari una neema ya Kristo, lazima utaweza kuchagua. Mtumishi wa Mungu, tarehe 18 mpaka tarehe 23 ni siku 6 za maombezi, siku 6 za kufunguliwa, siku 6 za ukombozi.
Yeah.
Hebu niambie, kuna watu ukiwaambia ukombozi hawaelewi. Yaani kuna watu mpaka sehemu za kuambia kuna ukombozi na bado wasielewe.
Wasielewe.
Hebu niwaambie, wewe ukisikia neno ukombozi unaelewa nini?
Yaani kwangu mimi nikisikia ukombozi, yaani najua kabisa kwamba kuna vitu kwenye maisha yangu vitaisha, alafu vitakuja vitu vipya. Ndio maana ukombozi, kwamba kuna vitu ambavyo pengine vinanitesa, pengine vinanisumbua. Wakati ukombozi utakaponifika ndipo vile vitu vitakapoisha, alafu nakuja vitu vipya.
Nisikie sauti ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa. Nianze na wewe, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa. Nisikie na sauti yako. Msema neno bana. Sema neno. Kaa kabisa hapo, unaweza ukakaa.
Kabisa.
Hapo unaweza ukakaa kabisa, mtumishi wa Mungu. Ehe. Sema neno mtumishi wa Mungu.
Bwana, mimi niseme usipange kukosa.
Ehe. Wanakuita nani?
Cornelio.
Cornelio nani?
Kito.
Kito nani?
Joseph.
Joseph. Bwana Joseph, nilikuwa natafuta Joseph tu, kuna ka connection cha rohoni na kaona hapo kwenye Joseph hapo. Mtumishi wa Mungu, hebu tuambie kwenye swala la ukombozi, siku 6 za ukombozi ndani ya TIK, yani inamaanisha timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania inayoanzia Salasala. Yani imetakiwa ifunguliwe, wengine wanaanzia sijui sehemu fulani, lakini imeanzia nyumbani Salasala chini ya mtumishi wa Mungu Abednego Leparako, ambaye yeye ameanza kubeba maono na ndo atakuwa mhubiri mkubwa na kubeba jambo hili. Wewe kwa umejisikiaje kupata kuwa invited ama kualikwa katika hii tamasha?
Kwa nisikia furaha, ni neema na upendeleo pia kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sio jambo rahisi.
Ndio.
Wapo waimbaji wengi, lakini Mungu amenipendelea mimi niwepo katika hiyo siku. Hakika nakwambia wewe unanitazama na unanisikiliza. Moja, usipange kukosa.
Moja.
Moja.
Panje?
Kukosa. Pili, una jamaa, ndugu na rafiki, mwalike aje siku hiyo ya Jumanne.
Amesema.
Wale waliofungwa na maroho, wale waliofungwa na mapepo, vifungo vya kila namna, njooni hiyo siku ya Jumanne, hakika mtafunguliwa.
Mimi nimevaa pete. Nyie vipi?
Ndio.
Mmeshaoa na kuolewa?
Hapana.
Mmeshaoa tayari?
Hapana.
Eh?
Kwa mimi bado mwenzangu bado, ila brother hapa atajibali.
Wewe unajisemea. Nimekuuliza wewe kama wewe.
Mimi bado.
Tayari taken?
No.
Jamani, bado anasubiria ufunuo. Na ufunuo utakuja.
Amen.
Biblia ikasema mwaka huu, wenyewe wanasema mwaka huu usipite bila kuonekana na wewe.
Speed. Amen.
Mtumishi wa Mungu mbarikiwa. Umebarikiwa sana mtumishi wa Mungu. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu aseme neno. Mtumishi wa Mungu amekuja kikomando huyo, kaja kibabe afu kikomando. Sema neno mtumishi wa Mungu.
Ndio, kwa zangu wapendwa watazamaji mnaonitazama, mnaonisikia. Kwanza napenda kusema neno moja. Hiyo siku ya tarehe 18 ni siku ya kufunguliwa. Kuna wengine wanasumbuliwa na mapepo, shida mbalimbali, wengine wanaenda kwa waganga, lakini napenda kuambia mganga wa kweli mwenye nguvu kupita hata waganga ambao wanaendaga ni Yesu peke yake.
Amen.
Kwa hiyo usipange kukosa. Karibu siku ya tarehe 18, ndugu jamaa, marafiki waalike tuweze kupata ukombozi siku hiyo.
Bwana, na hii hapa ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Siku ya leo tunazidi kulichakata Kuisubiria siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Si wengine ni TIK Tanzania, yani namaanisha timu ya Injili ya Yesu Kristo Tanzania, wanakwenda kufanya jambo lao siku ya tarehe 18 mpaka tarehe 23. Ni siku 6 tu za ukombozi hapa hapa Dar es Salaam, Salasala, Tanzania. Mahali ni wapi? Mahali ni sehemu moja tu panaitwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Bishop Kibona, ambapo anapatikana Salasala, mbele kidogo kutoka mabanda mengi, mbele kidogo ya jengo la Oiso, unakuta barabara inaingia mkono wa kushoto. Pale utaona bango likubwa, na siku hiyo utakuta mabango kuanzia ukishuka Mbuyuni. Kwa wewe ambao unatokea Bunju, kwa wewe ambao unatokea Tegeta, kwa wewe ambao unatokea Bagamoyo, njia yako ni moja tu, panda gari linaloelekea Mwenge, Kawe ama linaloelekea Makumbusho, alafu shuka kituo cha Salasala Mbuyuni. Salasala Mbuyuni, ukishuka pale ulizia mtu yoyote, dereva bodaboda, hata kwa mguu unafika. Muulize mtu yoyote sehemu ambayo inaitwa kwa mtumishi wa Mungu Bishop Kibona. Ni wapi? Ni hapa Key of Grace iliyopo maeneo ya mabanda mengi. Ukifika pale utaona mabango makubwa kabisa, watu panajieleza. Nikwambie tu kwamba ni siku 6 za ukombozi. Injili inakwenda viral, watu wanafunguliwa mpaka vyumbani. Zingatia neno mpaka vyumbani, utakutana na Yesu Kristo ndani yake. Mtumishi wa Mungu, hebu tuache na lile goma lako la komando wa Yesu.
Amen.
Hebu tuache nalo kidogo, tulirudie kwa pamoja hapo wote. Watumishi wa Mungu, hebu tutoe sauti, tuweke vibe hapo. Tuwe pamoja, free, then tuwe huru. Twendeni, eh?
Bwana Yesu ni komando.
Yes.
Komando shujaa wa vita. Bwana Yesu ni komando. Yesu komando.
Bwana Yesu
ni komando.
Hey.
Komando shujaa wa vita. Bwana Yesu ni
komando.
Hashindwi Bwana mtenda miujiza.
tena
Hey.
Israeli wakashangaa. Bwana Yesu ni komando.
Umesikia hapo? Zingatia neno komando, au sio?
Yeah.
Unajua ukifikia rangi ya kuitwa komando bana, kuna vitu vingi umevivuka, alafu kuna vingi unavifanya. Hasa kama komando wa duniani anaogopa, komando wa mbinguni inakuwaje? Kama watu wanaogopa komando wa duniani, wa mbinguni inakuwaje? Sasa jiulize hapo, kuna Bwana Yesu komando, alafu kuna nyundo ya Bwana, alafu hapo nyuma amesimama baba lao, nazungumzia Isaac Laizer, pembeni yake mtumishi wa Mungu Ana Chaula, alafu hapo chini sasa Pastor Daudi, alafu panda hapa juu kidogo Pastor Jedan, au sio? Alafu sasa mengi ya kutosha kabisa ni mtumishi wa Mungu Bishop Mary Kibona. Nikwambie tu ya kwamba wale wachache ambao wanapanga kukosa hawaelewi. Kuna namba za simu zinapita hapo chini, tafadhali usiache kuzifuatilia hizo namba. Piga, uliza. Kwenye mitandao ya kijamii jina letu ni moja tu, Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Call me Mr. AJ behind of MIC. Ninasemaje? Ninaisubiria 18 mpaka 23. Full time uwanjani, full time kwenye maombi, full time kwenye ukombozi. Hii si ya kukosa, au sio?